Ni Mwene, Busia County. Sasa tumeanza wiki mpya. Jana wenye tulikuwa kanisa tulikuwa, wenye hatukukuwa pia hatukukuwa, lakini kwa neema tuko hai. Lakini chenye nimeona sasa, maana saa hii mahali imefikia, mapastors, manabii, apostolos, imekuwa mko under dangerous sasa. Yesu kanisani alipiga watu juu ya biashara, lakini kulingana na saa hii sasa mumeanza biashara. Saa hii makanisa mingi zimekuwa kama Gikomba market. Na iseme ukweli ifikie mapastors na manabii. Saa hii ukitaka kununua mafuta unaenda kanisani kwa ajili ya uombezi, ni pesa hiyo. Yesu alikataa. Saa hii ukitaka kununua maji ati ya uzima unaenda kanisani unanunua kwa ajili ya pesa. Yesu alikataa hiyo. Saa hii ukitaka vitambaa ya kununua, wacha sokoni, wacha wapi, wacha kwa duka, enda kanisani, utauziwa kwa pesa. Kwa ajili ya pesa utapewa. Yesu alikataa biashara kanisani. Saa hii ukitaka kalamu, enda kanisani, wacha duka, enda nunua. Hiyo ni biashara kwa ajili ya pesa. Yesu alikataa. Manabii, nataka kuwauliza, hii biashara ilianza lini? Hapo zamani injili ilikuwa injili, ilikuwa inaitwa injili. Hata ukihubiriwa unasikia kweli nimeingia kanisani. Lakini baadhi ya mapreachers, apostles, mapastors, mabishops mmeingia biashara. Saa hii hampreach injili. Saa hii unasikia tu mna quote verses za dedication, verses za kuvunja madhabahu. Tangu lini injili ikageuzwa biashara? Saa hii hata mtu kuokoka imekuwa vigumu sana, manake chenye mnafanya ni sawa na wenye wajaokoka. Saa hii ukiwa na pesa unaweza pewa mafuta. Saa hii ukiwa na pesa unapewa nafasi kanisani, lakini kama huna pesa hutapewa nafasi. Saa hii mapasta, maapostolos, saa hii mmeanza kupreach pesa, ukweli ukweli usemwe kanisani. Saa hii ukitaka vyama kanisani, ukitaka sijui group ya nini kanisani, na kwa ajili ya pesa. Injili haipo. Kanisa saa hii inatumika kama hall ya kutafuta pesa. Habari ifikie nyinyi mapastors. Saa hii dunia imeharibika, nchi yetu imeharibika. African pastors now they are preaching money. Saa hii wengine tumekosa makazi, tuko kwa hizi makazi, tumekosa mandoa, tumekosa ajira, tumekosa vitu mzuri mzuri kutoka kwa Mungu, maana hata Mungu amekasirika na nyinyi. Mmepewa uongozi, mmepewa chance kutuongoza, kutupreachia injili. Injili ni pesa. Quote zote ni za Biblia ni za pesa. Dedication, kuvunja madhabahu, injili hampreach. Mnaenda quote ya kutoa. Enyewe mnasema kutoa ni moyo. Tena baadaye mnasema imani bila matendo sijui ni nini. Hapana. Mungu shuka, vunja hii generation, imevunjika, imeharibika. Mungu naomba uvunje hii generation. Wenye umepewa watuongoze wako kwa biashara. Pastor anaingia ana gari, after one year ako na gari. Sisi washirika bado tunatembea. Ni kuambiwa mbarikiwe. Pastor anaingia, aliingia tumbo ikiwa flat kama thermos. Lakini amefura tumbo, anaenda kufast saa ngapi? Ana fast saa ngapi kama si pesa? Ifikie mapastors, ifikie mapolosto, ifikie mapreachers in Jesus name. Dan Mwene, Busia County. Kama nimekosea Mungu ama nimekosea mtu, naomba msamaha.
Kweli. Dani Mwene Muluko.